Tuko hapa kushuhudia ndege ambayo ilikuwa imebeba watu. Inaarifiwa ya kwamba ni ndege ya wanajeshi, lakini hatujaconfirm vizuri. Hiyo ni ndege imeweza kulipukia ikiwa juu ikiwa juu kwa anga.
Na mtazamaji, kulingana na habari ambayo tunaendelea kuipokea, kama vile unaona hapo kwa screen, kuna chopa ya kijeshi ambayo imeweza kuanguka upande wa Mwihoko, mtazamaji wangu, Githurai 45. Ni chopa ya kijeshi ambayo ilikuwa imebeba maafisa wa kijeshi na haijabainika mpaka sasa hivi ni kina nani walikuwa ndani, lakini pia haijabainika ni watu wangapi ambao walikuwa ndani, kwa sababu kulingana na eye witness ama watu ambao wameweza kushuhudia ajali hiyo wanasema kwamba wameona tu chopa ikiwa imelipuka juu na ikaangukia nyumba ya ama nyumba za kupangisha ambapo mtazamaji wangu zimeweza kushika moto. Na kama vile unaona hapo kwa screen, ni watu ambao wako pale, na nataka kwanza, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, nikupe nafasi utazame kwanza current situation pale na uangalie ni nini kinaendelea, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Na tuko hapa kushuhudia ndege ambayo ilikuwa imebeba watu. Inaarifiwa ya kwamba ni ndege ya wanajeshi, lakini hatujaconfirm vizuri. Hiyo ni ndege imeweza kulipukia ikiwa juu kwa anga, na baada ya kulipuka ikiwa pale juu kwa anga, ile hali ya kutafuta vile itaweza kufika chini imeweza kudamage
Kuja hii side ya nyuma na huku hivi.
imeweza kudamage manyumba za watu.
Imelipuka. Kila kitu. Imelipuka, imeenda zimeisha.
So mtazamaji, hiyo ndio hali ambayo inaendelea kushuhudiwa Githurai, huko ni Mwihoko mtazamaji wangu, mahali ambapo chopa ya kijeshi imeweza kuanguka mtazamaji wangu, na kuna habari nyingi ambazo zinaendelea kuzungumzwa, na nataka kwanza tuangalie baadhi ya watu ambao walikuwa pale wakizungumza ni nini haswa kimeweza kutokea, halafu tuendelee.
So mtazamaji, hizo ni video za moja kwa moja kutoka Mwihoko Githurai 45, mahali ambapo hiyo chopa imeweza kuanguka ikiwa imebeba maafisa wa KDF ama Kenya Defence Forces. Mtazamaji wangu ni ukiangalia pale kwa hizo videos unaona kwamba rescue timu wameweza kufika pale kwa wingi tena zaidi, ikiwemo maafisa wa KDF, maafisa wa polisi na firefighters wameweza kufika pale, mtazamaji wangu, kuhakikisha kwamba wameweza kuweza kurescue wale watu ambao walikuwa kwa hiyo chopa na wale watu ambao wameangukiwa, kwa sababu nimekuambia kwamba imeangukia nyumba ama imeanguka mahali ambapo kulikuwa na nyumba za kupangisha ama residentials ama nyumba ambazo ni za kurent zilikuwa ama ndio imeangukia juu, kama vile unaona hapo kwa hiyo video na ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen, mtazamaji wangu. Kwa hivyo shughuli za uokozi zinaendelea, watu wanaendelea kuokolewa pale na firefighters wako pale kuhakikisha kwamba wamemaliza moto, lakini pia maafisa wa KDF pamoja na maafisa wa polisi wako pale kuhakikisha kwamba wamefanya uokozi haraka iwezekanavyo ili kuweza kuwaokoa wale ambao bado hawajaweza kupoteza maisha yao. Kufikia sasa haijabainika wazi ni watu wangapi wameweza kupoteza maisha yao, lakini pia haijabainika wazi ni kina nani walikuwa ndani, na ikijulikana nitakuja kukueleza kwenye hii video ama kwenye hii channel ni kina nani ambao walikuwa ndani, lakini pia ni kina nani ambao wameweza kupoteza maisha yao kutokana na hiyo ajali mbaya ya chopa, mtazamaji wangu, kuweza kulipuka ikiwa juu angani na watu wakaweza ama na ikaweza kuanguka, mtazamaji wangu. Na unakumbuka vizuri kwamba wakati wa Ongola pia chopa ililipuka vile hii imelipuka, mtazamaji wangu. Kwa hivyo ni jambo ambalo linahitajika kuweza kufanyiwa uchunguzi. Hizi chopa ambazo zinapaa juu kabla hazijaenda juu zinafaa kufanyiwa uchunguzi wa kutosha, kwa sababu sio mara ya kwanza ama mara ya pili chopa kuweza kulipuka ikiwa juu angani. Ni jambo ambalo unajua tunasemanga we learn by through mistakes. So wakati chopa imeweza kulipuka kwa sababu pengine kuna makosa fulani yalifanyika, next time hatutarajii kusikia tena chopa ingine imeweza kulipuka, kwa sababu tunaamini kwamba chopa ikilipuka ama ikilipuka kwa sababu kuna shida fulani, tunaamini kwamba next time wanafaa kurekebisha ama wanafaa ku make sure wameangalia hiyo shida ambayo ilisababisha hiyo chopa ingine kuweza kulipuka na iweze kurekebishwa, ili tusiendelee kushuhudia mambo kama hayo, kwa sababu kama ni hivyo itaendelea, basi tutaendelea kupata hizi bad news. Na unajua watu ambao wanabebwa na hizi chopa ni watu ambao wanahitajika sana na taifa la Kenya, kwa sababu last time uliona tulipoteza Chief of Defense kwa ajali kama hii, mtazamaji wangu. So shughuli zinaendelea pale, watu wanaendelea kuzima moto na mambo yanaendelea hivyo, mtazamaji wangu. Lakini ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali, kwa sababu nitarejea hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa bye bye. Ni Jtany Media Kenya, usiende mbali.